Karibu Tuzo Online.
Wamebebwa, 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 wamebebwa ndio neno pekee ambao tunaweza tukawapa, na hii ndio Taifa Stars tuliokuwa tunaitaka. Leo umeona Morocco amesaidiwa na mwamuzi, walikuwa na mchezaji wa 12 ambaye ni mwamuzi wa mchezo wa leo, amewabeba vya kutosha mpaka aibu. Yaani unawabeba Morocco mpaka aibu. Unaona penalti ya wazi tumenyimwa. Hivi Selemani Nado, mmoja wa washambuliaji hatari kutoka Azam FC, akiwa Taifa Stars, kuna jezi ya thamani ya Taifa Stars, anafanyiwa madhambi ya wazi ambayo dunia nzima inaona, anasukumwa kwa makusudi kuna penalty box, mwamuzi anameza filimbi, anashindwa kwenda kwenye VAR kuweza ku verify au kuhakikisha tukio kama ni sahihi. Anaambiwa na Samatta, nenda kwenye VAR, mwamuzi hataki. Wachezaji wanamwambia nenda kwenye VAR, hataki. Benchi ya ufundi wanamwambia nenda kwenye VAR, hataki. Maana yake refari wa leo aliandaliwa kuwapa ushindi Morocco. Morocco leo ameshinda kwa maamuzi ya refari. Unaona rafu nyingi tumechezea sisi, maamuzi ya refari anameza filimbi. Tuna uwezo. Niwaambie Watanzania, leo tumeshinda, leo taifa limeshinda, tujipongeze na hatujafungwa. Tuko pazuri sana hapa tulipofikia, tupo pazuri sana, unaelewa? Imani imeonekana leo. Umeona ambavyo Mwalimu Gamondi Miguel amewauliza maswali magumu wa Morocco. Ukiangalia kikosi cha Taifa Stars on paper, Taifa Stars na Morocco wao wanacheza Ulaya wote. Ibrahim Diaz hakuna sehemu juu wanacheza pale Real Madrid, from Real Madrid Spain, kwenye La Liga, timu moja, timu bora barani Ulaya na timu bora duniani yenye UEFA Champions League 15. Leo umeona ameulizwa maswali magumu na Haji Mnoga, ameuliza maswali magumu na Ibrahim Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto. Wow, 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 what a player! Bakari Nondo Mwamnyeto, makofi mengi kwake na heshima, saluti juu.
Selemani Mwalimu amekufurahisha kiasi gani?
Amecheza vizuri sana leo. Selemani Mwalimu, he was very fantastic player. Ndio wachezaji wakubwa duniani wanafuata kuwa hivyo. Selemani Mwalimu is a man to watch. Angalia alivyoifanya safu ya ulinzi ya Morocco kupata muhao kila wakati. Selemani Mwalimu anafanya high pressing, na kama refari kama asija kuwa familia ya Morocco, ile pressing ya Selemani Mwalimu ilikuwa ni goli. Alifanya high pressing, akachukua mpira, akafanya interception, anakwenda kulikabia lango. Refari kwa sababu alikuwa ni wa mchongo, kaandaliwa kuipa ushindi Morocco, akapuliza kipenga. Hiyo ndio Tanzania ambayo watu wengi waliibeza. Leo Tanzania dakika 90 wa Morocco bado wamenyamaza uwanjani, kwa sababu walikuwa waamini kile ambacho wakiona. Tumeenda kuwauliza maswali magumu. Kuna midfielder, kuna N'Golo Kanté anaitwa Mabula, Sambode Mabula, wow, Alphonse Mabula, wow, yule ni midfielder wa kisasa.
Alphonse Mabula Msanga.
Ninawaambia Alphonse Mabula anaweza kucheza Manchester United kwa ubora ambao nao ni kama Xavi au Rodri kwa eneo la kiungo.
Pia pongezi ni kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenye haya mashindano ya AFCON, Dr.
Yes, sisi tuwapongeze Taifa Stars kwa ujumla, lakini bila kumsahau Miguel Gamondi, mwalimu mzuri ambaye ameweka historia kubwa.
Mo.
Kwa mara ya kwanza tunacheza group stage ya hatua 16, sio jambo jepesi. Sisi ni washindi leo, Taifa Stars tumeshinda, na niwaambie sisi sio wanyonge, na niwaambie wanachama, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania nzima, tujitokeze kwa wingi kwenda kuwapokea Taifa Stars Airport. Nguvu ambayo wameonyesha leo, surprise wanaifanya kwenye mpira leo, rais wa FIFA ameona, dunia imeona kwamba hii Tanzania miaka inayokuja itakuwa hatari. The next AFCON ni Tanzania, na sisi tutaonyesha Morocco.
Gamondi apewe timu moja kwa moja, project ya muda mrefu.
Gamondi apewe timu, ni bonge moja ya kocha. Saruti, saruti. Alikuja na tactical approach ambayo iliwafanya Morocco wasicheze mpira ambao wamezoea, kuanza na wachezaji watano wana asili ya ukabaji, maana yake defensive wise, unaelewa, eneo la kiungo kuchezesha Alphonse Mabula pamoja na Miroshi Nafatu sisi, basi ilikuwa ni eneo la advantage kuna eneo la ulinzi kuwa na watu watano eneo la nyuma kuna roadblock, na uliona Ibrahim Diaz ilikuwa ngumu kuifungua defensive ambayo ilikuwa very compact intactness ya Taifa Stars. Hiyo ni master tactical ambaye ni Miguel Gamondi ameintroduce kwa Taifa Stars, na ndio maana.
Kimwili tulikuwa tuko Tanzania, lakini kiroho tuko wapi?
Tulikuwa tuko Morocco. Mpira ni mchezo wa wazi, hakuna ambaye hajashuhudia kitu kilichofanya nini, kilichotokea pale. Mimi tangu mchana nilivyoona refari sawa amepangwa yule jamaa na ile mikakati waliokuwa wameiweka Morocco, wao ndo walianza kumlalamikia yule refari. Nilikuwa nawaambia wenzangu hizi ni techniques ambazo Morocco wanafanya wanazitumia, lakini wanajua huyu mwamuzi atakuwa na advantage kwao. Hakuna aliyeshindwa kuona kwa macho yake yote mawili leo kwamba Tanzania leo tumefanyiwa kitu cha ajabu mbele ya rais wa FIFA na mbele ya rais wa nini wa Afrika. Yaani ilikuwa inaonekana kabisa kwamba walikuwa wanaogopa leo kwamba mwenyeji akitolewa kwenye mashindano basi mashindano yataenda kufanya nini? Yataenda kupooza. Lakini kikubwa, pongezi za dhati ziende kwa mwalimu wetu na benchi letu la ufundi Miguel Gamondi, ambaye ni mwalimu mwenye uthubutu mkubwa wa kuweza kuipanga timu vizuri na kuwa na mikakati thabiti na kuwa na mifumo sahihi katika kukabiliana na wachezaji wakubwa. Maanake unapozungumzia Morocco unalizungumzia taifa ambalo juzi kati tu msimu wa 2022 imeenda kuvunja rekodi ya timu za Afrika ambazo imefika nini? Imefika katika hatua nusu finali katika kombe la nini la dunia na kwenda kugombania mshindi wa tatu alicheza na Croatia. Kwa hiyo kikubwa ni kuwapongeza tu wachezaji wetu na kuwapongeza vile benchi letu la ufundi na kujipongeza sisi wenyewe wa Tanzania. Na ndio maana umeona sherehe zinazidi kufanya nini? Kuendelea. Wachezaji wetu leo wametimiza vitu vitatu vya mpira, yani commitment, space pamoja na nini na time. Swala la muda, wachezaji wetu walikuwa wako makini, walikuwa na matumizi sahihi ya muda, walikuwa wanajua muda gani wakabe, muda gani wachezee mpira na muda gani wapate kufanya nini, kushambulia. Ukija katika swala la commitment, wachezaji wamemwaga jasho, wamelitumikia taifa lao, wameipambania bendera nini, bendera ya taifa. Kilichokosekana kabisa ni swala la matumizi ya nafasi. Tumepata nafasi mbili. Nafasi ya kwanza imetengenezwa na mwalimu Simon Msuva, kwa bahati mbaya amefanya amekosa ile nafasi. Nafasi ya pili ameitengeneza tena mwalimu, amekuja amefanya nini? Ameikosa Faisal Salum, mtoto Faisal Sufi. Lakini ni bahati mbaya, mpira ni mchezo wa makosa, huwezi ukaadhibiwa kabla hujafanya nini na hujafanya makosa.
Kwa namna ambavyo Taifa Stars wamecheza ni wazi kama shabiki umeridhika 100%.
Ukimwona mtu hajaridhika, huyo atakuwa akili zake haziko sawa, atakuwa hana afya ya akili, kwa sababu watu wote tumeona kilichokuwa kinatokea. Ile nafasi ya mwisho ambayo amepata Idi Nado ile ilikuwa ni penalti dhahiri shairi, lakini mwamuzi amegoma kwenda kwenye nini, kwenye VAR. Hata ukiangalia makosa mengine, Morocco amepewa kadi ya njano moja tu pamoja na foro zao zote za hatari walizokuwa wanacheza, lakini kadi ya njano imetoka moja. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mbinu rasmi katika kuwatoa wachezaji wa nini wa Tanzania. Pongezi za dhati ziende kwa safu yetu ya ulinzi ya nyuma ambayo ni Baka Shabalala pamoja na Mnoga pamoja na Shomari Kapombe pamoja na Ibrahim Bacca na Captain Nondo Mwamnyeto. Yaani sidhani kama Mwamnyeto anaweza akarudi tena Tanzania. Yaani amekuwa na hali ya utulivu mkubwa. Baka pamoja amepewa kadi dakika za mwanzoni, lakini bado alikuwa na BM, alikuwa na tabia na hali nzuri ya kupambanaji na kucheza kwa nini kwa tahadhari. Kwa hiyo kikubwa ni kuwapongeza tu sawa wachezaji wetu, na tunajiandaa katika kwenda kuwapokea airport. Tunaisikilizia ratiba na wale mashabiki wote wa Tanzania inatakiwa twende tukawavishe mataji ya maua wachezaji wetu pamoja na benchi la nini na benchi la ufundi.
Tuzungumzie performance ya golikipa Hussein Masalanga, licha ya kuruhusu goli lakini kuna ubora mkubwa ameweza kuonyesha.
Unajua yule jamaa yule mtoto alikuwa anacheza Real Madrid, ana akili nyingi. Yaani ule mpira Masalanga alikuwa anajua ule mpira labda yule anaweza akatoa nini, akatoa vipas au anaweza akapiga cross, lakini akaitandika pale pale. Kwa hiyo Masalanga akawa amepotea kama hatua moja hivi, lakini kama angekuwa na uzoefu mkubwa, ina maana alikuwa anaenda kukava nini, kukava post, ule mpira usingeweza kufanya nini kuingia, ungemgonga. Lakini kikubwa yote kwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wamepambana, wameipambania nchi.